Na Biblia inaeleza wasioamini. Kwa nini wameogopa? Na kwa nini wameogopa? Wameona hakuna Mungu. Wanajua wakifa kwa njaa hawatafufuliwa. Wanajua wakifukuzwa kwa sababu ya uaminifu watakufa kwa njaa. Kwa sababu hiyo tumekuwa waongo, tumekuwa waoga, tusioamini. Na anasema sehemu ya hao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Na sisi tunaposafiri, unajua tunaomba, tunaombaje? Malaika wa Bwana watutangulie, wasafishe njia. Watumishi wa Bwana wanasafiri. Hayo ni maombi ya wafuga minyoo. Mnisikize vizuri. Yaani unajua watakatifu wa Bwana hawana presha kabisa na ajali barabarani. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, na wala hilo ombi halitakusaidia, ila litakuzubaisha usijue pambano liko wapi. Kwa sababu wako waliopata ajali na wanao waliomba na wakapata ajali wakaenda kaburini, na waliomba. Hatuombi ya kwamba Mungu ondoa ajali hiyo, peleka kwenye msafara wa marais na manaibu na mawaziri, ndio unapata king'ora vyu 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 ili pasiwepo ajali barabarani. Lakini watu wa Bwana wakiomba kwenda Dar es Salaam, wanasema Bwana, ninasafiri, shetani atakuwa njiani, asinitenge na wewe, ili nisaidie kufanya maamuzi sahihi nikiwa safarini, niwe bado upande wako. Sio habari ya ajali, sio habari ya mauti. Hiyo mauti ya kwanza haina bajeti. Ndio maana nawaambia sala haiko kwenye uzima wa sasa. Ukienda kulala usiombe Mungu unilinde. Akulinde na nini? Wewe hujui kuna watu walienda kulala na hawakuamka, waliamshwa kupelekwa kwenye udongo, na wao waliomba. Sasa wewe ni nani zaidi? Hatuombi ili Mungu atulinde tusipewe na majambazi na nini, ila tunakwenda kulala. Ndio maana watu wengine wakienda kulala mpaka usingizi unawakuta, wao wanahesabu hela benki tu, lakini amelala. Ana miradi tu, anahesabu mbuzi wake walioko kule Kongwa,